Oi, tunafahamu kwamba CEO wa WCB Bwana Diamond Platnumz hivi sasa yuko busy sana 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 kwa ajili ya kazi moja tu ya kutafuta mapresenter kwa ajili ya Wasafi TV na Wasafi Radio ambaye ataianzisha na itakuwa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuiunganisha Bongo Flava ya Tanzania kuipeleka kwenye ramani ya dunia. Lakini so case ni kwamba hivi leo Bwana Diamond Platnumz kupitia Instagram page yake amepost picha ya World Cup, alafu akaandika hiyo picha ya World Cup imeandikwa FIFA World Cup Russia 2018, kwamba tunafahamu mashindano ya kombe la dunia ambayo yanakuwa yanachukua timu za taifa nyingi zote kutoka mataifa ambayo yamequalify kuingia kwenye kucheza kombe la dunia yataungana kwa pamoja ili kuweza kukiwasha na mshindi kujishindia lile kombe la dunia. Mwaka huu yatafanyika nchini Russia. Lakini sio kesi ni kwamba Bwana Diamond Platnumz kupitia Coca-Cola yeye amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wataburudisha ama watafanya ufunguzi kwa njia ya burudani pindi siku itakapofika ya kufungua zile fainali ama michezo kwa ujumla ya kombe la dunia ambayo inaihusisha sana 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 timu za dunia. Lakini bahati mbaya ama bahati nzuri timu yetu ya taifa haipo na haijawahi kushiriki, hivyo kuna timu tofauti tofauti kutoka Afrika ambazo zimequalify na hivyo zitakuwa zikikipiga kule Russia mpaka tamati unampata mshindi ambaye atabeba lile kombe lenye thamani kubwa na lenye madini yaliyosheheni yakiwemo dhahabu na madini mengine, lakini all the way kuyafanya au kuifanya michezo kuunganisha vijana, ndugu, jamaa na kufanya ukwe zaidi kutoka worldwide na maanisha. Lakini sio kesi ni kwamba pia Bwana Diamond Platnumz hii sio mara yake ya kwanza kwenda kufanya ufunguzi katika michezo ya football. Hii ni mara yake kama ya pili kama sikosei. Pia tunafahamu mwaka jana au mwaka juzi pia alikuwa ni mmoja kati ya washereheshaji ama wafunguzi katika nyanja, katika upande wa burudani, hivyo aliachia burudani kali. Lakini pia Coca-Cola kushirikiana na World Cup ama FIFA wameamua kumfanya tena Diamond Platnumz kutoka Tanzania, a boy from Tandale, kuipeleka Bongo Flava na Bongo Industry kwa upande wa music kuipeleka worldwide zaidi na hivyo kuleta mafanikio. Pia tunaachia hongera nyingi sana kwake Diamond Platnumz, kwani ni mafanikio makubwa kiasi kwamba tunakuwa proud kupitia yeye. I go back for the name of Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV, na kusiusa cha kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe, alafu naosha notification bell kwa ajili ya kupata notification pindi tunapoposti habari zetu. I sign out, take care.